Mambo vipi mtazamaji wa Lwiche Media, popote pale ulipo nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Naitwa Fred One aka Kibunda. Bwana, mezani leo ama meza huru, leo tuko mtaa kwa mtaa, tuko na msanii ambaye anajishughulisha na masuala ya Bongo Movie. Tumeona leo tumfuate mtaani kwake ili tuweze kupiga story kadha wa kadha, aweze kutuambia ni vitu gani ambavyo anafurahia akiwa katika sanaa. Bwana, mambo vipi?
Ah, shwari ni aje?
Fresh kabisa mzee.
Kama naona umeng'aa tu, mambo yanakwenda vizuri.
Safi safi.
Eh?
Ya hatari. Kwa majina unaitwa nani mzee baba?
Ehe. Bwana, mimi naitwa Daniel Moses alimaarufu kama King Kapeto wa Kapeto.
Okay.
Ya.
Kapeto, tumekuwa tukikuona kwenye shughuli mbalimbali za kiserikali. Tukutuona pale una perform. Tunaomba tuambie ni shughuli gani ambazo labda waga zinakufanya unakuwa katika matukio hayo?
Ni shughuli mbalimbali, kwa mfano sherehe.
Okay.
Sasa sherehe zinapokuwa zimeandaliwa, mara nyingi sana waandaaji huwa wanaamini kabisa kwamba moja kwa moja anayeweza kufanya sherehe hapa ikanoga zaidi si mwingine ni King Kapeto wa Kapeto.
Okay. Kapeto wa Kapeto.
Ya, ndio maana yake.
Sasa kwa nini Kapeto na sio watu wengine?
Ah, ni mapendekezo tu ya waandaaji wa sherehe.
Okay. Unafanya kazi nzuri.
Ya, mimi nafanya vizuri tena kwa kujiamini zaidi. Ya.
Okay. Shabiki yako. Sawa, unazungumziaje wasanii wa Bongo Movie kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania, unazungumzia Rukwa?
Kuhusu hilo swali niseme tu ukweli, kuna baadhi ya wasanii wanazingua hatari.
Oh, okay. Nazingua kinoma.
Kuna wasanii wanazingua. Kwanza imefikia hatua wamesahau kwamba mimi kama King Kapeto nilianza kabla yao.
Okay. Haujui kama wewe ni king.
Hawajui, yani kiukweli wanazingua. Natamani nitoe mapovu, lakini naiheshimu sana media.
Ah, basi tuambie basi hapo. Tuambie, tumepata nafasi.
Ya, kwa sababu hii nafasi pekee yanipasa nikawa tu mwazi.
Tusiwataje majina, ila tuambie.
Hapana, hapana, huwa hatutaji. Huwa tunafunika.
Tuambie tu. Yaani maisha tu.
Ya, ni kweli.
Na maisha ni kama dunia, tunazunguka kwa tuambie tu kwamba unavyofanya sio vizuri, tubadilike, tushirikiane.
Ya, ni kweli.
This is King Kapeto from Bongo Movie.
Ya,
Kwa anawaambia ukweli. Baba, tuambie baba.
Wewe msanii mwenzangu unayenitazama, na kushauri acha kuzingua.
Okay.
Nikikuita nikisema njoo ufanye kazi na mimi kama King Kapeto, njoo ufanye na mimi, kwa sababu uliopo hapo, yani hivi ulivyo, huwezi jua kesho yako.
Okay.
Unapokuwa unanidharau kisa niko hivi, unakuwa hujitambui.
Okay.
Hebu naomba ubadilike. Masuala ya kwamba umekuja kwangu nimekufundisha sanaa wiki moja tu, alafu wewe unaenda kuanzisha makundi huku unaanza kujiita mwalimu, ipo siku atakuja kukosti. Na umshukuru sana Mungu, viongozi wetu wa mkoa wa Rukwa wamekuwa wakifuatilia hili swala kwamba mtu hujajua vizuri masuala ya sanaa, unaenda kuanzisha makundi huko, wamekuwa wakipuuzia puuzia. Hicho ndio kitu ambacho atakiwa mshukuru Mungu.
Okay.
Nakumbuka mwaka fulani kulikuwa na umoja wa wasanii. Kuna viongozi ambao ningeomba nisiwataje, waliupambania sana umoja wa wasanii, wakaweka katika hali nzuri.
Okay.
Ila hao wasanii waliokuwa wanajiita wana umoja wa wasanii walipopata wageni wajuaji wakawasaliti wenyeji. Wewe naweza nikasema ni unafiki.
Unafiki.
Hiyo ni unafiki. Siku zote wanasema hivi, vya kale ni dhahabu.
Sahihi.
Ukividharau vya kale ndio yale yale ulitakiwa uishi miaka 70. Ukifikisha tu miaka 20 unakufa kwa sababu unadharau vitu vya zamani.
Bye.
Kama una uwezo wa kula ugali na mchicha, kula ugali na mchicha, usitamani nyama kwa jirani, atakuja ukosti. Wasanii wa nyanda za juu kusini mwa Tanzania, naombeni, mimi nafunguka. Acheni utoto, tufanye kazi zenye ubora, tufanye kazi kwa kujitambua, yani tupambane kweli kweli.
Okay. Okay. Sawa.
Cha mwisho kulikuwa masuala ya tuzo. Naomba nifunguke. Baada ya kukosa mimi zile tuzo, watu wengi waliongea kwamba Kapeto amekosa kazi nani tuzo kwa sababu filamu zake hazionekani. Ila nilipowauliza nikasema hivi, kama kazi zangu hazionekani, hiyo filamu yangu ya Power of God iliyoingizwa kwenye mfumo wa kuwania tuzo mliipata wapi kama kazi zangu hazionekani?
La kushangaza mpaka leo hakuna yoyote ambaye alishawahi kunipa jibu kamili kwamba filamu yangu aliipata wapi. Huo ni unafiki. Ukipokea tuzo ni bahati yako.
Sahi.
Yawezekana kuna kitu Mungu aliniepusha kwenye hizo tuzo. Nakwambiaje, tufanye kazi ili jamii izidi kupenda tunachokifanya.
Yaani tusipigane vijembe.
Tusipigane vijembe ambavyo unajua nini? Kuna watu wanamdisi sana King Kapeto, alafu kiangalia maisha yenyewe hayana utofauti na King Kapeto.
Kapeto. Okay. Yeah, of course. Wow. Sasa hebu tuhame kwanza huku kwenye Bongo Movie kidogo basi, sasa muda unatutupa mkono.
Yeah.